Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata wazo zuri na farijika zaidi tokea tupate maradhi ya HIV katika taifa letu. Hasijabahatika kuona mwanasayansi au daktari aliyowaza wazo hilo. Inapendeza zaidi kufikiri kwa kina kwa niaba ya ndugu zako, kwa niaba ya Waafrika wenzako. Inapendeza zaidi kuwaza kwa mapana zaidi na kufanya kazi, kulifanyia kazi wazo hilo liweze kuwasaidia wengine. Ujio wa chai italeta tija sehemu kuu tatu. Sehemu muhimu ni kuwasaidia kwa makusudi makubwa, kwa maana ya kuchangia kuimarisha afya. Kwa mfano, askari wa ardhini na askari wa anga wakishambulia, jawabu hupatikana zuri zaidi. Hii ni faida ya kwanza. Atayetumia dawa akatumia na chai atapata tija ya kutosha na katika safari ya maisha yake. Lakini faida ya pili, kama atayesimamia chai hii atakuwa na akili pana zaidi, anaweza akaajiri watu wengi zaidi, akapata kipato kikubwa na watu wakanufaika. Kauli moja nataka kuizungumza ina mtazamo wa kisiasa, lakini tambueni TR Msigwa si mwanasiasa. Nimeona leo asubuhi kijijini kwangu wamepita vijana wa Kigonga wakiuza mabusati. Ukitizama kuna Mtanzania lakini kuna Mturuki katika watu wanaofanya biashara hii. Nilijiuliza maswali mengi, ubunifu na umahiri wanaonesha hawa vijana wa Kituruki kwa kufanya kazi kupita nyumba hadi nyumba, Watanzania hili hawaliwezi. Kulaumu ni moja ya uvivu wa kufikiri. Kujikomboa kutoka katika utumwa wa kifikiri ni kufanyia kazi wazo unaolipata hata kama kuuza kitumbua. Muhimu ni kujua kipaji chako, kukitangaza kipaji chako, kwa maana ya kutangaza kazi yako, kuilinda kazi yako. Hivi ni vitu muhimu sana. Lakini watu wanaotumia dawa ya 4A9, hasa watu walioathirika, kumbuka wanaotumia dawa ya 4A9 wengi si watu wenye HIV peke yake. Watu wenye moyo wanatumia, watu wenye sukari wanatumia, watu wenye kansa wanatumia, watu wenye madonda ya tumbo wanatumia, watu wenye kuwaka moto miguu wanatumia, watu wenye upungufu wa nguvu za kifamilia wanatumia. Msaada mwingine unakuja ni kutengeneza chai Charming Tea, itasaidia zaidi kuleta nguvu nyingine ya ziada katika kupambana na changamoto za maradhi katika safari ya maisha. Kwa hiyo nitaizungumzia chai hii mpaka pale tutapomkabidhi mtu ambaye ataisimamia na kuitangaza ndani na nje ili kuleta tija na fanaka kubwa kwa watu ambao wamepata virusi vya kila aina. Tutaangalia kama tulivyoangalia 4A9. 4A9 dhamira yetu ilikuwa ni virusi, lakini tulipeleka kwenye moyo, tulipeleka kwenye sukari na magonjwa mengine. Ndio maana ukienda kwenye YouTube ukitazama TR4 Media unaona ushuhuda mwingi wa watu tofauti tofauti wametumia dawa moja tu. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuangalia katika chai hii ni maradhi mangapi yanapata ufumbuzi na kuijulisha umma na kuwaambia Watanzania waamke, inawezekana. Inawezekana kabisa. Ule utumwa wa kifikra wa mtu kujiona ana degree au ana master pasipo kufanya kazi za kijamii ambazo zinaweza kubadilisha mtazamo wake na maisha yake ni lazima uondoke. Hata kama swala la kazi limekuwa lina sura fulani ya kisiasa, lakini tambua TR Msigwa hafungamani na chama chochote. Husema ukweli pale anapostahiki kuuona na husema kitu hakifai pale anapostahiki kukiona. Lakini TR Msigwa kazi yake ni kutatua matatizo ya binadamu, changamoto za afya, na kuwafanya wenye changamoto hizo kuimarika vizuri na kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo ujio wa chai hii Charming Tea italeta faraja kubwa sana katika upande wa afya, italeta faraja kubwa sana katika upande wa ajira kwa baadhi ya vijana na watu wengine watakaouza chai hiyo, na wataleta mapinduzi makubwa ya mtazamo chanya ya kuambia vijana tuna kila sababu ya kubuni. Leo tizama miaka 30 tokea tupate HIV, tumetizama kwenye Google na kadhalika na mitandao mingine, hatujaona mtu aliowaza chai ya watu fulani. Kwa hiyo kumbe inawezekana ukawaza, na si watu wote watabuni. Unaweza ukabuni ukawashika mikono watu wasiokuwa na uwezo wa kubuni, mkaenda katika safari bora ya kuhakikisha kila mtu afya yake inaimarika na mambo mengine yanaendelea. Tanzania inawezekana watu kuishi pasipo mashaka aina yoyote ile kwa sababu ya changamoto za kumaliza chuo na kutembea na makaratasi mikononi kwa kutafuta ajira. Charming Tea itakuja kuwa moja ya sababu ya kupunguza kwa asilimia ndogo au kubwa katika kiwango cha watu ambao kazi zao sio rafiki, kwa maana hawana kazi. Inawezekana. Kuna Watanzania ni mabalozi wa kuuza chai, kuuza bidhaa kutoka Marekani, kutoka China, kutoka Indonesia, kutoka katika mataifa mengine, Uturuki na kadhalika. Kwa nini isiwezekani leo Mtanzania aliyokuwa ndani ya Tanzania akawa balozi, akawa mwakilishi, akawa msaidizi wa chai itayotengenezwa na Mtanzania ndani ya Tanzania, na akapata mafanikio na akapata tija nzuri katika safari, au akaongeza kipato katika kazi aliyoifanya? Ni ule utumwa wa kifikra. Ukiondoka utumwa huu wa kifikra, tuna kila sababu ya kwenda mbele zaidi na kuhakikisha tunajikwamua katika tatizo la ukosefu wa ajira na kufika katika malengo tunayokusudia. Ninaendelea kuzungumza kwa faida ya taifa letu, kwa faida ya Watanzania, kwa faida ya Waafrika wote. Ninachokifikiri si kwa niaba ya Watanzania peke yake, ni kwa niaba ya Waafrika wote. Ndio maana video hii nitaituma kwenye Facebook kwamba watu wengi wanaona, Wanyarwanda wataona, Wakenya wataona, Waganda wataona na watu wengine wataona. Tuna kila sababu ya kubadilisha mtazamo wetu na kutumia mali asili yetu kujenga uchumi wetu na kujikwamua na kuwakwamua Waafrika wenzetu kutoka katika dimbwi la umaskini na kupiga hatua na kuuza teknolojia yetu. Kuuza tunachokijua nje ya mipaka ya taifa letu itasaidia kuleta heshima ya taifa letu. Kuna kila sababu kwa kila Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania kwa taifa lake kuwa mwema wa kujenga taifa kuliko kutokuwa mwema wa kujenga taifa. Kujenga taifa si kujihusisha na kila kazi ambayo inaweza ikawa na changamoto fulani fulani. Kwa tafsiri yangu mimi, kujenga taifa ni kuwaza wazo bora, kulifanyia kazi, likaleta tija kwako na likaleta tija kwa Watanzania wenzako au Waafrika wenzako na kadhalika. Itapendeza zaidi tukaishi kwa mfumo huo. Tuishi na kuandaa vijana kuwa nguvu kazi ya taifa letu. Nimevumbua dawa ya 4A9, imenipa tija, imenipa marafiki wengi duniani. Leo TR Msigwa na marafiki Marekani, Uingereza, Ujerumani, Japani, Sweden, Omani, Qatar, Dubai, Mozambiki, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda. Ni kwa sababu ya dawa ambayo nimetengeneza Tanzania, lakini imewanisha watu katika sehemu nyingi, South Africa na kadhalika. Ni kwa sababu niliwaza vizuri, nikatoa kitu ambacho chenye tija na kimeniunganisha na Waafrika wenzangu. Tukifanya hivi, tutaondoka katika tegemezi na kutegemea. Tutajitegemea na tutawasaidia wenzetu ambao wameshindwa kujitegemea ili waweze kupiga hatua.
Sifungamani na siasa, nimeanza katika mazungumzo yangu ya kwanza. Duniani kote hakuna serikali yenye uwezo wa kuajiri watu wote. Serikali inatoa mfumo mwema au mfumo bora, watu kupitia mifumo hiyo waweze kujiongoza na kuwaongoza wenzao. Leo tumevumbua chai, tumetafakari na tumetafuta ni nani aliyozindua chai ya watu fulani, jibu halikupatikana. Tumeamua kutoa chai hiyo, Charming Tea. Italeta tija kwa watu wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kuna mataifa mengi ya Wamanga hawa marafiki zangu. Leo kuna dada wanajiuza barabarani. Zamani kulikuwa vitu vya namna hiyo hakuna. Kama leo nimekwenda kipindi fulani, nimetoka kwetu Kigoma, nimeshangaa sehemu ambazo nilikuwa siamini, nimekuta watu wamepangana wanajiuza. Kwa changamoto na uvivu wa kufikiri inamfanya mtu auze utu wake kwa kukutana na mtu ambaye hajui historia yake na hatimaye kupata maradhi. Ndio maana tunaambiwa watu walioathirika vijana ni asilimia 72,000, yani ni 72,000. Hatujui mwaka huu tunaoingia 21 maambukizi mapya yatakuwa mangapi. Kwa hiyo uzinduzi au kitu kipya unachozindua unajaribu kubadilisha mtazamo wa watu fulani ambao walikuwa wanafikiri njia pekee. Kuna watu yuko kwenye pipa la grease, akishika huko na treza, akishika huko na treza, amesoma ndani ya miaka 5 6, amemaliza shahada yake, hana kazi, hana kitu anachofanya. Kwa hiyo anaona njia pekee ni kuuza utu wake na kujidhalilisha kwa kutafuta kitu kidogo kinachoweza kumuingizia ajira au kipato katika safari ya maisha yake. Sifikiri dada wengi wanaosimama kwenye mabarabara au kwenye mahoteli wanapenda kufanya vile, hawana namna ya kufanya. Ujio wa chai utakuwa ni moja ya sababu ya kuhamasisha wasiokuwa na kazi waweze kutumia njia hiyo kuwapa kazi ili waepukane na kufanya vitu vya aibu katika taifa na sehemu husika, na kupunguza maradhi katika taifa na kujenga nguvu kazi kuhakikisha watu wanakwenda vizuri. Nimalize maneno yangu machache kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana. Mungu amenipa uwezo mzuri wa kutafakari kwa kina, na kila ninalotafakari linakuwa na tija na faida kwa Watanzania na Waafrika na jamaa zangu wengi katika mataifa mengine. Ndugu zangu wanaotumia dawa ya HIV naotengeneza mimi au wanaotengeneza watu wengine, kuanzia Jumapili ya leo hadi Alhamis, fomula hii nitatoa bure. Ijumaa siku na saini dokumenti hiyo ya mwisho, chai hiyo sasa tutamkabidhi mtu, nitamtangaza na atakuwa anauza na anazalisha kwa niaba ya kupanua wigo wa kipato kwake na Watanzania wenzake ambao wamekosa namna ya kupata kipato katika safari ya maisha yao. Hakuna kinachoshindikana. Nirudie kauli niliyosema mwanzo, ni muhimu kujitambua, ni muhimu kutangaza kipaji chako, ni muhimu kukilinda kipaji chako. Itapendeza zaidi ukachukua hatua stahiki katika kukabiliana na madhara yanayowaathiri Waafrika wenzako, sio wewe peke yako. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR MSIGWA. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.